E bana, ngoma bado mbichi kati ya Diamond Platnumz CEO wa WCB pamoja na Ziiki Media. Hii hapo ni kampuni ya usambazaji wa kazi za wasanii, kwa maana ya kwamba nyimbo mbalimbali za wasanii wa muziki huwa wanazipeleka pale alafu zinasambazwa. So huwa kuna utaratibu ambao utaratibu huo design fulani hivi unaonekana kuleta mvutano kati ya pande hizi mbili, kati ya WCB, Diamond Platnumz pamoja na msanii wake Lavalava. Wako na ngoma mpya ambayo inaitwa Kibango. Yeah, sasa wana mvutano na Ziiki Media kutokana na namna lini kazi itoke, lini kazi iachiwe. Diamond anataka kazi iachiwe siku ya tarehe 19 mwezi Aprili, na tayari kwenye official page yake ya Instagram ameandika Kibango Lavalava featuring Simba out now, kwa maana kwamba ngoma tayari imeshaachiwa. Linki in bio. Kwenye bio yake pale unapata linki ya moja kwa moja kwenda kuitazama video ya ngoma hiyo ya Kibango. Sasa kwenye upande wa caption Diamond design fulani hivi kama anawachana live Ziiki Media kwa kuandika, watu wanataka ngoma, sio maelezo yasiyo na kichwa wala miguu. Kama kweli unasema haiwezi kuingia kwa platforms siku chache, then kwa nini useme sisi tukipandisha wewe utashusha? Maana yake ni kuwa unajua kuwa inawezekana kuwa kwa platform na sisi wenyewe tunaweza kufanya hivyo, na ndio maana unasema zikipanda unashusha. Kwa kuwa tu wewe unataka wimbo utoke kwenye muda unaojisikia wewe, wakati mashabiki wanataka ngoma. Hashtag acha ngoma zitoke. Hii hapa ni caption ambayo ameandika Diamond Platnumz kwenda kwa Ziiki Media ambao wametoa statement ya kuelezea utaratibu wa namna ngoma za wasanii ambavyo huwa zinaachiwa kwenye platform yao. Lakini kwenye upande wa caption pia namuona DJ LB hapa amekuja kucomment kwamba linalia leo leo baba, then na fire. Lakini Diamond amekuja amemwandikia kwamba clip kwenye gari kesho baba, namna hiyo. Lakini pia upande mwingine pia naiona comment ya Lavalava ameandika Pablo Mr LGTZ, afu kaweka na mikono pale hivi, afu kamtag Diamond Platnumz. Comment nyingine ni ya Darasa CMG ameandika loud and clear. Inamwona pia Kim Kiando ameandika sankae wapi ama nipande juu ya meza, fulani hivi. Lakini Rich Mitindo ameandika tajiri nani, hebu nisomee. Hii ni line pia ambayo inapatikana kwenye wimbo huu hapo. Watu wamekuja pia hapa kucomment na wanaonekana kufurahishwa na msimamo wa Diamond Platnumz. Yeye ametaka ngoma itoke na tayari ngoma imeachiwa. Kesho video clip kwenye kigari cha DJ LB. Tutarajie pia kitu hicho hapo. Nini maoni yako? Niandikia hapo kwenye comments. Mimi ni Mausha Prasa na ni VOTENT ya VOT Media. Hakikisha msubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi. Tunapewa hisani na Mama Sabrina Fashion ambao wanapatikana mtaa Kaluta. Hapo wamebobea katika kuuza bidhaa mbalimbali ambazo zinaweza zikaremba nyumba yako. Hata ofisi pia inaweza ikawa murwa kabisa kwa kutumia bidhaa hizi kutoka kwa Mama Sabrina Fashion. Kwa heri.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.